Karibu sana nabii.
Leo tunatembea roho ya imani.
Roho ya imani, hiko ndo kichwa cha somo.
Roho ya imani. Kichwa cha somo ni roho ya imani. Maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Chanzo cha imani ni kusikia. Tukisoma ile Warumi 10:17, chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo.
La Kristo.
Tunaenda kujifunza kwa ufupi habari ya imani. Maisha ya mwanadamu yanategemea imani anayoiamini. Kuna watu wengi waliamini imani za miungu, imani za bahari, lakini sasa tunamwamini Yesu Kristo, ndio imani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inategemea imani yako ni ipi unayoiamini wewe. Ukimwamini Yesu mambo yako yote yanabarikiwa na yanafanikiwa. Tunaomwamini Yesu, Yesu alileta ukombozi na uponyaji. Tunaamini Yesu kufa kwake na kufufuka kwake, sisi tumefufuliwa vitu vyetu vyote ambavyo vilishakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini msikilizaji, wewe ni mpenzi katika Bwana. Nisikilize kwa makini habari ya imani. Imani anatuambia kwamba imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma kitabu cha Yakobo 2:17 nasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Ina maana nafsini mwako imani kama haina matendo imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa. Sasa nataka imani yako ifufuke, kwa sababu leo unasikiliza neno la imani, na imani ndio inayoponya.
Imani Kwa pasipo imani hakuna uponyaji.
Ndio inayoponya. Hakuna uponyaji. Unapoamini Yesu anaponya, na neno la Mungu unapolisikia linavyosemwa ndio nalo kuponya. Na mimi nimekuletea habari njema kwa sababu imani ndio itakao kuponya katika magonjwa ulionayo, katika matatizo ulionayo. Ukiwa na imani katika mafundisho haya tunayofundisha na maombezi tutakayofanya, wewe utafunguliwa na utapona. Leo ni siku yako ya kutegemea imani yako. Leo ni siku ya kutengeneza imani. Leo ni siku ya kuitegemea imani yako. Ndio maana tunaambiwa kwamba imani bila matendo imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa. Lakini imani yako ikiwa hai unapokea. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12 aliamini kwa moyo wake kwamba akigusa vazi la nguo ya Yesu atafanya nini?
Atapona.
Atapona. Na leo ukisikia kwa sikio lako utafanya nini?
Utapona.
Na imani yako ikiwa inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachofanyika ndani ya imani ni kusikia. Na una shida gani katika kusikia kwako? Ile shida ulionayo ipeleke mbele za Bwana. Sasa hizi unanisikiliza, mwambie Bwana usinipite siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni mbegu, imani ni mbegu. Ni kama tunapanda, yani ni kama kitu kilichopandwa ndani ya mtu. Imani ni kama mbegu inayokuwa, inachanua, inazaa. Na ukiwa na imani, hata kama uko Marekani, hata ukiwa Ulaya, utapokea kupitia imani. Sauti ya Mungu inatoka kwa nguvu ya imani, na katika nguvu ya imani unapokea imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokea jambo la imani. Haleluya.
Amen.
Hapo ulipo chukua imani ili itende kazi juu ya maisha yako.
Amen.
Tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 5, anasema hata alipoingia Kapernaumu huyo Yesu, akida mmoja alimjia akamsia akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Aliposikia Yesu maneno hayo alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaiona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Yesu alishangaa kupitia imani ya yule akida. Nimekuletea akida ni wa miaka ile, wewe ndio akida wa leo. Wewe ndio unanisikiliza katika kipindi hiki. Imani yako sasa, mimi niko studio, lakini wewe uko nyumbani, uko barabarani, uko kwenye basi, uko ofisini unanisikiliza. Sikia kwamba imani yako ndio itakayokuponya katika changamoto zako zote ulizonazo.
Amen.
Hapa Yesu anasema katika Mathayo 8:13, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Nataka nikutangazie mchana wa leo, ninapoenda kuomba kuhusu wewe matatizo ulionayo, utapona saa hii ambayo naomba.
Yaani sasa hivi hapa.
Sasa hivi atapona.
Kwa hiyo kuna mtu sahihi, kuna ugonjwa unamsumbua, ana uwezo wa kupona kwa imani yake sasa hivi.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa hivi Utakapomwombea.
Hata utakapoingia kwenye maombi. Okay, basi mimi naomba nikuambie tu msikilizaji, kama pia una ushuhuda chochote kile mchungaji nabii atakapoingia kwenye maombi, naomba uniandikie 0697 sawa 37 3146 0697 37 3146 0697 37.
3146. Nabii Helen Chacha kutokea Yerusalem Adonai Miracle Church, kanisa liko Mwenge karibu na uwanja wa KMC. Nabii Helen Chacha kanisa anatokea Yerusalem Adonai Miracle Church. Kanisa liko Mwenge karibu na uwanja wa KMC. Usipige simu sasa hivi, ni muda wa kutuma message. Tunakuomba usipige simu, tuma message. Na nabii, ninaomba leo tuongeze kitu kimoja.
Ndio.
Kama kuna mtu ana uhitaji wa kuombewa kwa chochote, atutumie message sahihi.
Ndio. Ndio.
Sawa, eh?
Ndio.
Alafu nitaisoma hiyo message, alafu utaingia kwenye maombi, alafu baada ya hapo kama amepokea ushuhuda basi atatuambia kwa kupiga simu.
Ndio. Ndio.
Namba ni 0697 373146, 0697 373146. Hiyo ni namba ya nabii mwenyewe. Kwa hiyo tuma message sahihi. Tuendelee nabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ukisoma ile Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Katika habari ya ukombozi na uponyaji inategemea imani unayoiamini. Saa hizi unatakiwa umwambie Mungu, nataka kupona siku ya leo. Kama ni maisha yangu niliyokuwa napitia yale magumu, leo yatakwisha, kwa sababu unachokiamini ndicho kinachotendeka katika maisha yako. Na mimi nimekuja kukuletea habari njema, kwa sababu ukiangalia yule akida aliamini kwamba Yesu akikanyaga nyumbani kwake mtumwa wake atapona. Lakini baadaye akajiuliza moyoni mwake, kwa nini asiseme neno mtumwa wangu akapona? Akamwambia Yesu, hustahili kuingia chini ya dari ya nyumba yangu. Sema neno moja tu, mtumishi wangu atafanya nini? Atapona. Na mimi nimekuja kusema neno moja tu, wewe unayenisikiliza, msikilizaji wangu, upone. Najua una changamoto ya biashara, najua una changamoto ya ndoa, una changamoto ya watoto, una changamoto hata kulima mashamba, unapanda mbegu hazikui, una changamoto unaomba kazi upati, una changamoto nyingi nyingi ndani ya maisha yako. Lakini imani yako, nimekuletea habari ya imani, imani yako ndio itakayokuponya. Neno linasema kwamba imani bila matendo imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 28 anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha watumie akili zao zisizofaa. Nataka nikwambie akili zako ambazo hazifai ndio zinakuletea matatizo, ubishi na ukaidi. Yaani unaposikia neno la Mungu unalizalau. Usizalau neno la Mungu. Mungu anasema kabisa kwamba kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha watumie akili zao zisizofaa. Walipoiacha ile imani, wakafanya matendo yao, wakafuata njia zao. Inamaanisha kwamba kuna watu wamekosa utayari wa kumwamini Mungu. Kuna watu wamekosa utayari wa kubarikiwa, maana hawana utayari wa neno la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawana utayari wa kusikiliza watumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Hawana utayari wa kutembea na ile imani ambayo Yesu ametuachia duniani. Maana katika imani kwamba Yesu alikufa na kufufuka, katika imani ni Roho wa Mungu alimfufua Yesu katika wafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kukuambia wewe uliyekufa kiimani, wewe uliyekata tamaa, wewe ambao unaona vitu haviendi, Yesu yuko mahali hapa kufufua imani yako.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka utembee na matendo ya Mungu. Mungu anataka mtu mwenye kuamini. Ukiamini hata kwa kidogo, Mungu anafanya. Yule akida aliamini, japo alikuwa ni mkuu wa majeshi. Aliamini kwamba Yesu anaweza kumponya yule mgonjwa wake. Na mimi nataka uamini maneno haya yatakupa faraja, maneno haya yatakufungua. Kama ni mtu ambaye huna watoto, katika imani nikiomba utapata mimba, utafunguliwa. Kama upati mchumba utapata mchumba.
Amen.
Yaani kila kitu kinachokutesa, napoingia kwenye maombi kila mmoja atasimama aseme mimi na shida, naumwa kichwa, mimi naumwa pua, mimi naumwa titi, mimi naumwa tumbo. Yaani ukiri katika kinywa chako. Biblia inasema kwamba imani bila matendo imekufa. Chukua matendo yako, act kwamba wewe sasa unamuona Yesu mahali hapo. Yaani mlete Yesu katika macho yako, mlete Yesu katika roho yako. Yesu atafanya jambo jipya siku ya leo.
Okay. Huyu anasema naitwa Flora, nina roho ya kukataliwa mpaka kwa watoto, nahitaji nabii aniombee. Kwa hiyo tunaomba ili ombi, nabii unapoingia kwenye maombi umkumbuke huyu, sawa?
Ndio.
Okay. Huyu anasema au una lolote la kumwambia huyu?
Neno la kumwambia kwamba roho ya kukataliwa, alikataliwa toka tumboni mwa mama yake. Wakati mama yake alichukua mimba, alikuwa hahitaji mtoto.
Okay.
Alibeba mimba, lakini moyo wake ulikuwa na malalamiko mengi.
Kwa mamake mwenyewe alimkataa. Haya basi, si ya kucheka, ni ya kuhuzunisha, lakini hatuna namna. Cha msingi tu, Nabii Helen Chacha anapoingia kwenye maombi, basi ninaomba uambatane naye, ujiungamanishe naye. Naitwa Ali Rajab, natokea Mbagala. Shida iko kwenye mambo ya kazi, nikiomba sipati, na mwili pia upande wa kushoto kuanzia juu mpaka chini hauko sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida yake alichukuliwa utayari akiwa shule.
Alikuwa na rafiki yake mmoja alikuwa ni mwanga, lakini hakujua ni mwanga. Maana watoto wadogo ni wachawi tu, watu hawezi kujua kama huyu ni mchawi, lakini rafiki yake ndiye alichukua utayari wake. Kwa hiyo ndio maana anateseka, hawezi kufanikiwa kwa sababu mpaka afunguliwe, mpaka tutakapoomba akiamini Mungu atamponya.
Okay. Kwa hiyo Ali Rajabu, naamini umemsikia nabii kwamba utayari wako ulichukuliwa tangu shule ya msingi kwa rafiki yako ndo aliyechukua, si ndio? Okay, huyu anasema mimi Mama Godi kutoka Kigamboni, naomba uniombee, nimelemewa, nadaiwa kodi ya nyumba, kodi ya frame, ada ya mtoto, sina msaada wa mtu yeyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Alichukua hela ya mtu hakurudisha, kwa sababu kuna mtu alisema ataona, atazunguka dunia nzima na atalewa mpaka kufa.
Mama Godi, umesikia hiyo? Kuna mtu amekutamkia huko? Umemsikia mwenyewe nabii eh? Mama Godi, mimi nakushauri umtafute nabii uonane naye tu ana kwa ana, maana do message ni nyingi na message zinazidi kumiminika. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi naomba kujua kila nikipata mchumba ana ghairi, tatizo huwa nini?
Ana mkosi.
Ana mkosi?
Ana mkosi, alitupiwa mkosi.
No.
Alitupiwa mkosi na shoga yake.
Na shoga yake.
Na shoga yake. Unajua wadada, unapopata mchumba unaanza kumwambia mwenzako, mimi nimepata mpenzi ananipa hela, sijui ananipenda sana, anafanya nini? Kumbe mwenzia rohoni mwake anakasirika, amepigwa mkosi mweusi kabisa. Yaani ni nyeusi.
Haya, kazi ipo. Huyu anasema naitwa Delila, naomba nabii anitabirie maisha yangu, mimi ni mjamzito naumwa sana. Anaitwa Delila, ni mjamzito, anaomba umtabirie maisha yake, anaumwa sana.
Namtabiria mimba haina shida, kuumwa ni kwa sababu ya ujauzito alionao. Yeye amwamini Mungu kwamba atajifungua salama, japo mtoto wake ni kama mtoto wake ana ile spinal cord amezungushiwa kamba shingoni, lakini kiomba kamba itatoka.
Oh, amen. Kwa hiyo naomba ujiungamanishe na nabii anapoingia kwenye maombi, lakini nikushauri tu Delila kwamba jitahidi uonane na nabii pia. Jitahidi uonane na nabii, uende kanisani, lakini usiache kwenda hospitali, sawa eh? Alafu baada ya hapo ndo uende kwa nabii sasa. Nabii, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mary, nakaa mwezi, naomba nitamkie neno kwenye ndoa yangu. Mme wangu wa ndoa sio mwaminifu, anahangaika na wanawake wa nje, naumia sana, niombee aache hiyo tabia.
Ana wanawake wengi sasa, wanawake wengine wanampa limbwata. Amepewa limbwata.
Okay.
Nimesikia limbwata.
Limbwata eh. Haya, kwa hiyo wewe kesi yako
Pia ni asili ya kuzaliwa kwao.
ni asili pia.
Na baba yake alikuwa mtu wa namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ni roho ya kuzaliwa kwake. Ni roho ya baba yake. Kwa hiyo yeye huyo dada akiomba Mungu atamsaidia.
Lakini
Lakini pia kubadilika ni mwanaume mwenyewe amue kubadilika. Ni tabia, ni spirit iko ndani yake. Ni spirit ya kurisi. Amerisi kutoka kwa baba.
okay.
Yes.
Sasa mi nadhani message ni nyingi sana nabii. Mimi nadhani tuingie kwenye maombi hizi dakika moja, tuingie kwenye maombi then tupokee simu sasa. Karibu nabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wasikilizaji mnaonisikiliza, mnaohitaji maombi, kila mmoja atamke jambo ndani ya moyo wake, kile kinachomtesa Mungu amfungulie, kama ni uchumi, kama ni afya, kama ni ndoa, kama ni watoto, chochote kile kinachomtatiza. Lakini baada ya maombi haya utanitafuta, utakuja kutoa ushuhuda mbele za Mungu na umletea Mungu sadaka kwamba mimi Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawaleta wasikilizaji wangu wote wanaonisikiliza saa hii, mfalme wa amani. Kila mmoja mwenye shida yake naileta mbele zako Mungu wetu na Baba yetu, ukapite ukapenya kwa kila mmoja mwenye majonzi, mwenye kilio, mwenye matatizo alionayo. Baba, kwa rehema zako ukawasamehe hata wenye uovu wao, waliotendea wenzao mabaya, ukawarehemu, ukawasamehe, ukawatakase Bwana, maana bila rehema hawezi kufunguliwa. Mtakasaji ni Yesu Kristo anayetakasa kila nafsi na roho, na kila mmoja anayekubali kutakasika na kusamehe yale yote aliyoyatenda mabaya. Baba, ingilia kati maisha yake, ingilia kati maisha yake, ingilia kati maisha yake. Fungua milango yao, fungua milango yao, fungua uponyaji wao, fungua uponyaji wao, fungua utayari wao wa biashara, fungua utayari wa ndoa, fungua utayari wa mapato, fungua utayari wa imani. Baba, nawakomboa kwa damu yako ya mwana kondoo aliye hai. Ninawatakasa kwa nguvu yako na kwa neno lako. Wewe unayeumwa tumbo, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyetasa, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye upati kazi, Mungu akakufungua ukapate kazi.
Kama kuna laana ya ukoo ikavunjike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe unayeumwa kichwa, wewe unayeumwa kipanda uso, Mungu akakuponya mida hii Jehova Mfalme. Asante kwa kila mmoja katika teso lake. Mungu kaingilie kati. Kila teso linalokutesa, nimetamka kama nabii wa Bwana, ukafunguke na ukabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Amen.
Amen. Okay, basi sasa ni uwanja umefunguliwa. Uwanja umefunguliwa. Kwenye line kuna msikilizaji. Halo?
Halo.
Ya, habari yako?
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana.
Amina, tunaongea na nani na unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Tumaini Akale, napiga simu kutoka Mbezi.
Kutokea Mbezi, karibu. Umesema unaitwa nani?
Tumaini, Tumaini.
Okay, nabii anakusikia. Chap kwa haraka, ongea na nabii.
Nilikuwa namuomba muombee binti yangu, anaenda kutafuta visa ya kwenda Marekani.
Anaenda kutafuta visa ya kwenda Marekani
Tarehe 15.
tarehe 15.
Baba, au kama tunaweza kuja kumuona tuambie pia.
Okay, kama anaweza kuja kukuona
Lakini naona wale ambao hapati visa.
ongea.
Naona hapati visa, aje tuombe, hawezi kupata visa, ana mkwamo. Naona kuna kamba imemsokota.
Haya mtumishi, tuje kukuona lini mami wangu?
Amesokotwa kamba.
Anasema aje kukuona lini?
Kesho kuna ibada ya watoto, anaweza akaja kwenye ibada ya watoto. Kesho kuna ibada ya watoto kuanzia saa 4 asubuhi.
Punguza sauti ya redio yako.
Haya,
Okay, Nabii Helen Chacha amekuambia hivi, kesho kuna ibada ya watoto. Kwa hiyo kesho anapatikana, kanisa liko Mwenge. Ukifika Mwenge, sawa karibu na uwanja wa KMC.
ndio, ndio, ndio.
Ukifika pale uwanja wa KMC kanisa utaliona.
Amina mtumishi, barikiweni na Yesu.
Amina, ila uzingatie hilo maana amesema kuna ukwamo.
Nitakuja kaka, nitakuja.
Amefungwa miguu, amefungwa mikono, amefungwa na hivi.
Umesikia nabii alichokuambia?
Ndio kaka.
Aya, asante basi utatumia namba hii kuwasiliana na nabii.
Amina kaka.
Aya, ubarikiwe sana mama. Okay, ninaenda kupitia message chap kwa haraka. Kwenye line kuna msikilizaji. Halo? Halo?
Habari za hapo?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salama, tunaomba upunguze sauti ya redio yako. Tayari Nabii Helen Chacha nakusikia. Tunaomba utuambie tunaongea na nani na unapiga simu kutokea wapi?
Amina, naitwa Eric Nata toka Mbezi Msumi.
Okay, Eric kutokea Mbezi Mchumi, karibu. Nabii anakusikia hapa.
Bana, nilikuwa naomba na anitabirie maisha ya mke wangu. Mke wangu anasumbuliwa na UTI, typhoid, lakini nishamtibisha muda mrefu, lakini yani haiponi mpaka alishaamua kuondoka nyumbani.
Okay. Nabii amekusikia ni kwamba mke wake anasumbuliwa na UTI na nini kingine? Na typhoid.
Na typhoid.
Haiponi, amemtibia sana lakini
Ni roho ya kichawi.
Aha.
Roho ya kichawi ya familia. Wanatumia magonjwa, wanatumia magonjwa.
Aha. Sawa.
Hajaombewa atapona. Ni roho ya typhoid ya mapepo, ya ushirikina.
Ya mapepo. Sawa.
Ili upoteze hela nyingi, ili upoteze pesa na usiwe na furaha na mke wako.
Na yani nishawaza kumwacha, afu na hela zishapotea nyingi.
alikuwa anawaza kumwacha na hela zimeshapotea nyingi.
Yani ni roho ya chuma ulete na roho ya kumwacha, yani ni roho yani ya kuwafanya wasiwe na amani.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kesho nabii aje lini nabii?
Hata kesho anaweza kuja, Jumapili anaweza kuja.
Yupo Kigoma kule, alishaenda.
Yeye mke yuko Kigoma, huyu mwanaume ndio yuko Dar.
Anaweza akaja nikaomba kwa niaba ya mke wake.
Umesikia nabii alichokuambia?
Ndio.
Unaweza ukaja wewe ukaenda Yerusalem Adonai Miracle Church, nabii akakuombea wewe badala ya mkeo, si ndio?
Naye maombi yataenda.
Maombi yataenda.
Aha.
Kwanza yuko kwenye kisuguu. Kwanza amefichwa kwenye kisuguu. Yeye anamuona ni mke, yeye amefichwa kwenye kisuguu. Naona yuko kwenye kisuguu, anatakiwa aje aitwe. Atoke kwenye kisuguu alichofichwa. Hilo neno la kisuguu ni la mapara.
Kisuguu.
Kisuguu ndio.
Na ni mke wangu.
Huyo mke wako. Nabii anasema huyo mkeo amefichwa kwenye kisuguu.
Kisuguu ni kitu gani?
Ukija nitakwambia ni kitu gani. Kisuguu ni kama udongo uliopanda, yani kichuguu, si ndio kisuguu, kichuguu si ndio kisuguu.
Ni kichuguu. Kichuguu, yes. Amefichwa huko.
Aha. Sawa sana.
Haya, basi utawasiliana na nabii kwa namba hii na kesho atakuwepo pale, sawa eh?
Haya, okay, ninaenda kwenye message kwa sababu message ni nyingi sana. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Jemima, nipo Dodoma. Nabii, naomba uniombee, nina shida ya kuumwa tumbo. Nina shida ya kuumwa tumbo upande wa kushoto. Nimetembea mahospitalini nimechoka.
Alikula kitu kibaya.
Alikula?
Alikula kitu kibaya, ni kama alilishwa poison, kama alilishwa sumu. Sumu inayotembea inafanya kazi taratibu.
Okay. Lakini kwenye maombi anapona.
Anapona.
Haya, nadhani amekusikia. Ya, huyu anasema mimi naitwa Yusufu Abdalla Shabani, mimi niko na mchumba ila kuoana haitimii, natamani itimie mwaka huu niwe na ni mke na kazi yangu, naomba mniombee mchumba wangu anaitwa Angel, yupo Tabora.
Hawezi kumuoa, ana mambo mengi
Ana mambo?
mengi.
Mwenye mambo mengi nani? Mwanaume au?
Mimi nimesema ana mambo mengi, mimi sisema ana mambo mengi.
Haya basi, wewe ufanye utaratibu wa kumuona nabii private, si ndio eh? Uende Yerusalem Adonai Miracle Church, kanisa liko Mwenge karibu na uwanja wa KMC. Kwenye line kuna msikilizaji. Halo?
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaongea na nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naongea na Grace, napiga simu kutoka Mlandizi.
Anaitwa Grace, anapiga simu kutokea Mlandizi. Karibu nabii, anakusikia.
Na mimi nilikuwa na shida na kijana wangu wa mwisho, ni mdogo, ana umri wa miaka 7, yupo darasa la pili, lakini amekuwa na changamoto, yani amekuwa ni mtundu, yani utundu sasa mpaka inapelekea inakuwa ni kama makwazo kwa majirani na watu, anaharibu vitu vya watu, na ukimuuliza yani haonyeshi hali ya kwamba yani kwamba kile kitu ni kibaya, yani anaona ni sawa tu.
Ndio.
Yani amekuwa mtundu sana. Nimeomba sana, yani sasa hata sielewi. Kwa hiyo nimemsikia hapo nabii, nikasema ngoja nimshirikishe hili, maana ni mtoto wangu wa mwisho kiukweli. Yani amekuwa sasa nafika mahali mpaka roho inauma kwamba wai Mungu, mtoto wangu mimi anakuwa hivi.
Anatumikishwa kichawi, yeye anatumikishwa kichawi, anatumikishwa kichawi na alishapewa mkoba wa kichawi kuzimu. Yuko daraja la 4 katika kazi anayoifanya, yuko daraja la 4, ni mtumishi wa shetani, yuko daraja la 4, amechukuliwa na aliyemfundisha uchawi ni mtu ambaye ni mko karibu naye.
Umesikia?
Abe,
Umemsikia nabii alivyokuambia?
nimemsikia kwa mbali, nimesikia tu anatumikishwa kichawi, lakini huko mwishoni sijasikia vizuri.
Oh.
Anatumikishwa kichawi na ameshapanda, yuko daraja la 4. Daraja la 4 maana wanaendaga mpaka daraja la 9.
Umesikia kwamba anatumikishwa kichawi na nabii amekwambia yuko daraja la 4.
Yuko daraja la 4.
Okay,
Mpaka afunguliwe, mpaka aombewe, mpaka afanywe counseling, na akija atanambia kwamba ni kweli yeye ana hali nyumbani, atakwambia anakaa makaburini, atakwambia anakaa milimani, atakwambia hivyo, anakula nyama za watu, atakwambia. Atasema kwangu, lakini kwake hasemi.
Umesikia?
nimesikia.
Okay, basi kesho ndo kuombea watoto.
Ndio.
Ya kesho nabii ana huduma ya kuombea watoto.
Kuna kliniki ya watoto mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi.
Okay, huduma iko wapi?
Huduma iko Mwenge, Mwenge.
Aha,
Mwenge. Ukifika Mwenge we ulizia tu uwanja wa KMC.
okay.
Ya, ukifika hapo uwanja wa KMC tayari umefika Yerusalem Adonai Miracle Church. Nabii Ellen Chacha utampata hapo. Kwenye laini kuna msikilizaji. Halo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Naongea Amina, naongea na Leticia kutoka Mbezi.
Ndio.
Mimi shida yangu nikifanya kazi ile nikipata hela, labda nataka nifanye biashara, ila nikija tu kufanya biashara kuta ndio yatokea labda matatizo, shida, kuna hela zinatumika zote zinaisha. Aya, baadaye sasa hivi ndio nikapata kazi sehemu nyingine, kazi ya ndani.
Ndio.
Ila toka nimekuja hapa ile unakuta ile nikianza kuomba napata kigugumizi, mara nasikia vitu vinatembea kwenye nywele, naota ndoto mbaya.
Okay, nabii amekusikia, msikilize nabii.
Mwambie aje kanisani afunguliwe, amefungwa kichawi.
Umesikia nabii alichokuambia eh?
Hapana, sijamsikia.
Amekwambia uende kanisani umefungwa kichawi. Umesikia?
Abe,
Umemsikia nabii? Msikie nabii.
Mikono yake imetobolewa, amefungwa kichawi.
sijamsikia.
Mikono yako imetobolewa, umefungwa kichawi. Yeah.
Nitamtafuta.
Aya, asante. Nabii, neno la kumalizia.
Neno la kumalizia, ninawakaribisha wazazi walete watoto wao kesho Jumamosi wafunguliwe, maana watoto wengi wanaoharibikiwa sio kama wanaharibikiwa wamekuwa wakubwa, wanaharibikiwa wakiwa watoto wadogo, wanaharibikiwa wakiwa matumboni, wanaharibikiwa wamezaliwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba watoto wengi wanaharibikiwa kwa sababu wanakuwa wamefungwa kichawi. Walete wafunguliwe, au maneno waliotamkiwa na wazazi wao. Wakati ana mimba anasema sitaki kuzaa, saizi imebeba mimba bahati mbaya, mtoto anakuwa wa bahati mbaya, anakuwa mtoto wa kukataliwa. Kwa hiyo nawakaribisha walete watoto kanisani wafunguliwe bado wadogo. Ndio maana neno la Mungu linasema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa Mungu ni wa nini? Ni wa kwao.
Amen.
Nawakaribisha wote waje Jumapili kanisani na kesho waje. Nawapenda sana wasikilizaji wangu, nawapenda sana.
Amen.
Amen.
Amen.